Uyasikilize maombi yetu tunayokutolea. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wa kanisa lako takatifu kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadre pamoja na mashemasi, uwajalie afya njema ya mwili na roho, ili waendelee kuliongoza taifa lako hapa duniani. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea watawa wote wa kike na wa kiume. Ee Mwenyezi Mungu, tubariki katika utume wetu, utuimarishe katika wito wetu, ili tuendelee kulitumikia kanisa lako kwa uaminifu, kwa kufuata nadhiri zetu za ufukara, utii na usafi wa moyo. Maombi yetu tunayokutolea. Ee Mwenyezi Mungu, tunaombea amani, umoja na mshikamano wa kudumu. Uwaongoze watawala wa dunia waweze kuwaongoza watu wako kwa kufuata sheria, taratibu na tamaduni za nchi, ili waweze kuwa chanzo cha amani na upendo ulimwenguni. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea wazazi na walezi wetu wa kiroho na kimwili, uwajalie afya njema. Roho wako Mtakatifu awaongoze ili waweze kulea familia zao kulingana na mapenzi yako. Ubariki kazi za mikono yao ili waweze kukidhi mahitaji yao kila siku. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea vijana wanaotamani kufuata Kristo kwa maisha ya wakfu. Roho wako Mtakatifu awaongoze ili waweze kuitikia wito wako kwa uadilifu. Maombi yetu tunayokutolea.
Tunaombea watu wote wenye shida mbalimbali za maisha, wagonjwa, wafungwa, wakimbizi na wale wote wanaohitaji msaada na maombezi yetu. Ukawe mfalme wa amani katika mahangaiko yao, ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea marehemu wote walioko toharani, watoto wachanga waliokufa bila ubatizo na marehemu wote wasiokuwa na maombezi, watakase, uwasamehe dhambi zao na uwakaribishe katika makao yako ya milele. Maombi yetu tunayokutolea.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize msala za kanisa lako, tujalie ili haya tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.